Fupi.
Ya kwanza ningependa kushukuru kwa the result, ingawaje si nzuri vile, maanake tulikuwa tuna train kila siku tukitaka tunataka 3 points, but it has happened, tumepata moja, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani hii matokeo inakuja na hard work, hard work na determination kwa wachezaji working together. Tumekuwa tukiwork together sana wote pamoja, kila mtu ana chip in na ime pay a lot. Kwa hizi mechi tumekuwa tukicheza karibu mechi 4 5 zile zilizopita. So nadhani teamwork ndio secret hapa. Yeah.
Asante mwalimu, na niwakaribishe kwa maswali.
Thank you. Yeah.
Coach, leo nini ilikuwa tatizo? Maana timu yako muda wote imeonekana ikicheza nyuma ya mpira, lakini pia mmeonekana kama mkitumia mbinu za kujiangusha angusha kupoteza muda. Pengine ndicho ulichowaambia wachezaji wako wakati mnaingia uwanjani?
No, not really, not really. Mimi nikidhani vizuri naangalia kuwa nadhani wakati ligi imefika saizi, nadhani you cannot count on fitness level, maanake ukiangalia timu zote ziko vizuri. Nadhani tactics na game plans ndio zitakusaidia upate pointi. So my main tactic it was just to drop that back na nicheze counter. So unaweza ona the thing that I didn't do ni kucheza counter, but dropping back nili manage.
Swali la pili kwa mwalimu Patrick Odhiambo.
Kocha, wengi tulitarajia kwamba utacheza counter na kwa ulicheza mfumo huo, lakini transition kutoka kwenye mabeki wako au wachezaji wako wanapopata mpira kulikuwa na ugumu sana wa wachezaji wako kwenda kushambulia, hasa kutoka kwenye zile nafasi za kwenda kushambulia.
Kweli. Kweli kabisa.
Ni namna gani ambavyo uliwaandaa ili waweze kukabiliana na Yanga kwenye mfumo wa counter attack?
Yeah, ilikuwa imekuwa ngumu vile unavyosema, ni kweli, maanake tulikuwa hatuwezi pata mipira mingi kutoka kwa counter na tulikuwa tunatarajia kutoka kwa pembeni, na likewise pia tulikuwa tuna take danger area katika Yanga kwa Juma kule, so tulikuwa tunaweka mtu at least avoid, maanake it's one of the key areas ile Yanga most of the time wanatumia ku convert goals, so tulikuwa tuna at least tunakuwa very cautious there, and again tunataka mtu ule anaweza kuwa ni kama kututoa nje, unaona? So it never nini happened, haikufanyika. So that is one thing that nime note, na maybe when going back to kwa drawing board tutawork on it. In any case, labda tutakuja kucheza na a superior team with more quality players.